Again kupitia SamMisago TV, kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu kwamba Ben Pol pamoja na aliyekuwa mke wake Anerlisa kila mmoja ameshachukua 50 zake, ushansoma, na hiyo ni baada ya Ben Pol kudai talaka, umeona, na kufungua kesi mahakamani, umeona, kwa ajili ya kuomba talaka. Mwisho siku mambo yakawa yameenda vizuri, na kwa ujumbe ambao aliposti Anerlisa siku kadhaa zilizopita zinaashiria kabisa moja kwa moja huenda talaka hiyo akawa ameshaisaini na kila mmoja amechukua 50 zake. Sasa juzi ilikuwa ni birthday ya Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, ushansoma. So sehemu mbalimbali tuona wishing kibao kwa mwanamama huyo mkongwe kwenye muziki wa taarab na vitu kama hivyo. Hapo sasa Ben Pol kupitia Insta story yake ameposti video clip zikimuonyesha akiwa anafurahia jambo hivi huku anaburudika na muziki akiwa na malkia huyo wa mipasho nchini Tanzania kwa maana ya Khadija Omar Kopa, umeona eh? Then wakipiga piga maneno ya hapa na pale. Then kwenye hiyo video Ben Pol alizungumza maneno ambayo yametrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwa maana hiyo video imetrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na video hiyo Ben Pol anasema kwamba jamani, mnafahamu kwamba mama na binti na mimi hali yangu kwa sasa hivi mnaifahamu. As tunafahamu kwamba Ben Pol sasa hivi ndoa yake imevunjika, kwa hiyo yupo tu single, umeona. Then Ben Pol akamwambia kwamba basi anipata binti yake kwa maana ya Zuchu. So namna gani, vipi hapa tena Ben Pol, vipi tena brother? So chukua time yako kuenjoy kwa kusikiliza na kutazama jinsi ambavyo tukio hilo lilikuwa. Kisha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.
Bwana, njoo njoo. Sasa mamangu ndo kama huyu na mambo yangu si mnayajua. Sasa mama si anipe binti yake.